Jana kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa mtoto wa kiume wa star wa muziki wa Bongo Flava ambaye alizaa na Zari the Boss Lady Prince Nillan alichapisha picha ambayo inamuonyesha mtoto huyo akiwa ndani ya gari la kifahari, kisha akaandika na maneno yafuatayo: "Heading to Masaki for ice cream in Platnumz." Picha hiyo ilikuwa na maelezo hayo yanaonyesha dhahiri kuwa gari hiyo ni gari mpya ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na sasa ni kama unaweza kusema tayari imeshaingia katika nchi ya Tanzania. Uthibitisho zaidi umekuja kuthibitisha baada ya Esma Platnumz, dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwenda live kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akichapisha taarifa ya kuweza kudhihirisha kwamba ile gari ya Diamond Platnumz imeweza kuwasili katika area code ya Tanzania na mazingira yote ambayo yalikuwa yanapigiwa mstari kwenye eneo moja zaidi na zaidi. So baada ya Esma Platnumz kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram gari jipya la kifahari la Diamond Platnumz na muonekano wa ndani wa gari jipya la msanii Diamond Platnumz, and of course tumeona headlines zimekuwa ni nyingi sana na kila mtu amekuwa anatoa mtazamo wake kuhusiana na gari hilo ambalo limechukua headlines kubwa sana kibongobongo katika siku ya leo. In fact way ni gari ambayo inatajwa kuwa na thamani ya almost milioni 740 kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa watu wa taarifa wenyewe. Lakini taarifa ambazo zimesambaa kwenye mtandao wa kijamii ni kama zinaibua siri nyingine kutokea kwa mtangazaji wa kipindi cha You Heard kutokea kwenye XXL session ya You Heard kutokea Clouds Media. Soudy Brown amechukua sehemu ya pics hiyo na kuweza kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwanza kabisa ameanza kwa kumpongeza Diamond Platnumz, anasema Sadala, hongera kwa kuvunja kibubu. Hongera my brother from another mother kwa kununua gari aina ya Escalade. Umenikumbusha kwenye video ya Nagharamia King Kiba na Christian Bella mwaka 2014, akina King walitumia gari kama hiyo kwenye video yao, lakini hapa najiuliza hii gari ni left hand, Sadala utaiweza? Maana bongo tushazoea right hand. Na kupongeza kwa kuweza kumvua mtu kwa US dollar 80,000 sawa na shilingi milioni 185 za Tanzania. Balaa si mchezo. Vipi namba? Utaweka mpya namba D au utatumia ile ile yako ya zamani, sijui B au C, au utafanya kama ulivyowahi kufanya kwenye BMW X6 ilikuwa namba C, ila wewe ukaipotezea kwa kupachika plate number ya jina lako la Diamond Platnumz. Soudy Brown anaendelea kuandika, anasema Sadala na kupongeza sana sana wanaosema umepigwa kwa bei ulionunulia, naomba uwapuuze. Kwa taarifa nilizozipata, yule mtoto wa tajiri aliyekuuzia yule kwao wamemwekezea kwenye sekta ya misosi, maziwa, juice, ngano, boti, hotel na kadhalika. Yule amekupunguzia milioni 2 nzima. Huoni kuwa wewe ndo umeshashushiwa bei yani? Alafu isitoshe mtoto yule wa tajiri pamoja na kuwa anamiliki hii ndinga kwa miaka mingi alikuwa haiburuzi buruzi kama wengine wanavyofanya. Hapo cha kufanya kabla hujaanza kuitumia, hakikisha unampa uchebe, anaipiga service ya nguvu. Ikibidi hata ibadilishe rangi, kaipige Mamillionaire Paints, chagua rangi moja ya kinyama, Escalade tamba. Na anasema likituna barabarani linatuna kweli kweli yani. Forbes waache shobo basi, wakiona tu unaliendesha hili gari lazima mwakani wakuweke kwenye namba za juu kwenye listi yao ya wasanii ambao watakuwa wanataja kuwa na mtonyo mrefu kibongobongo. Big up Sadala Ab kwa kuvunja kibubu hilo plado lako la, na mimi kama rais wa Mbeya nataka nikuvue. Siku hizi mambo kupandiana dau tu, unamvua mtu na wengine wanakuvua wewe ili maisha mengine yaweze kuendelea. In fact, huu ni ujumbe wa Soudy Brown kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionekana kama kutoa siri. Tafsiri yake ni kwamba Diamond Platnumz ile gari hajanunua kwa thamani ya bei ambayo inatajwa hapa ya shilingi milioni 740 kama ambavyo imekuwa mention kupitia kwenye mtandao wa kijamii. Badala yake lile ni gari ambalo linaonekana kununuliwa katika mazingira ambayo yanaonekana ni gari ambayo imenunuliwa kutokea kwa mtoto wa bosi mmoja hivi mkubwa sana town hapa, anaitwa Of course watu wamekuwa wamemtaja Bakhresa na anataja huyu ni mtoto wa Bakhresa ndo ambaye inaonekana kama ameweza kutengenezea mazingira kuweza kumiliki wapo mchakato na maisha mengine yanaonekana kama kuweza kupigia mstari. Mwijaku naye hajaacha ili lipite salama. Kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter amekuja na post ambayo inaonekana kuweza kuainisha kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuihusisha gari mpya ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Mshikaji anasema watu wameenda kulialia kwa mtoto wa Bakhresa wakauziwa gari $50,000, wameipeleka garage kuiupdate na kuibadili namba. Msitupigie kelele watu wa second hand nyie, aka hashtag pumbavu. Mwijaku ametoa siri ya gari mpya ya Diamond Platnumz na kusema kwamba ile gari Diamond Platnumz hajanunua mpya, badala yake ile ni gari ambayo ameenda kununua kwa mtoto wa Bakhresa na ni gari ambayo mtoto wa Bakhresa ameitumia kwa muda fulani. So ni kama ametoa siri hivi na kusema kwamba kitendo cha yeye kwenda kwa mtoto wa Bakhresa na kuweza kuchukua hiyo gari ni kama kinaaminisha kwamba hiyo ni siri kubwa sana. So Mwijaku ametoa siri ya gari mpya ya Diamond Platnumz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, and update stories zinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. In fact, hiyo ni moja kati ya story ambazo zinaonekana kuendelea kuchukua headlines kubwa sana kupitia mtandao wa kijamii. Kwa wewe ambao unaendelea kutizama na kuendelea kuifuatilia Right About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Oya, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Soudy Brown na Mwijaku wameweza kukizungumza? Niachie maoni yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Tunatambika kidogo.
Lazima mtu uwe wa kwanza kwanza kabla watu wakina Salamu najua mshalipanda, lakini mimi ndo wa pili.
Kutambika muhimu. Tunatambika kidogo jamani.
Ah, naanza kulitambika haya.
Ndio nilianza kwenda hivi jamani, wa wapi?
Miyangu Mungu akujalie utuletee na ndege sasa hivi jamani, lile ndege lile lije.
Wapi miyangu Naanza kulitambikia kwanza jamani.
Jamani tunatambika.